Kuelekea sehemu ya Nyahururu. Nikienda kwenu wapelekee nini?
Salamu.
Asante, yatosha. Tuombe. Baba mwema na wa milele, asante kwa sababu ya kuwa nasi. Sasa hivi tunachukua kitabu chako kusoma, tunaomba uwe nasi, tusaidie kuelewa mapenzi yako, tusaidie kujiandaa kwa ufalme wako, kwa sababu unakuja muda si mrefu. Tunaomba kwa Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Oh, haya sawa. Asante. Rĩu mũthikĩrĩria, tũgũthoma ciugo nini tondũ nyingĩ nĩ tũthomete kahinda ga ciumia 3. Kila siku kwa majuma matatu tumesoma neno. Kila siku tulikuwa tunaanza family life, tunasoma health, tunasoma Bible study, tunasoma prophecy. Hata wakati mwingine tukasema ni wakati wa kuuliza maswali na kujibu. Sasa leo tusikie neno peke yake. Tutasoma kitabu cha Luka. Naomba kuwa na msomaji atakaye kuwa anasoma kwa wepesi kitabu cha Luka 19 mstari wa 42. Tunaanza pale Luka 19 mstari wake ni ule wa 42 kwenda 44. Saidia kusoma tena kwa Kiswahili.
Luka ngapi?
19:42.
19:42 inasema, Inasema hivi mwalimu wangu, akisema,
Inasemaje? Sema. Akisema, Yesu akasema, laiti ungalijua
laiti ungalijua hata wewe katika siku hii
hata wewe katika siku hii
yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ndiyo, kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakapokujengea boma
Siku zitakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke,
likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote,
watakuzingira na kukuzuru pande zote.
pande zote.
Asante. Haya ni maneno ya Yesu alikuwa anayasema akiwa katika mlima wa Mizeituni. Hii ni baada ya kuangalia Yerusalemu. Alikuja kwa sababu ya wakaaji wa maeneo yale, alitamani kuwaokoa. Alitembea nao kwa muda takribani miaka 30 na zaidi akiwa nao, lakini hawakumuelewa, hata hawakumfahamu, hata hawakumwamini. Na muda si mrefu walikuwa wamhukumu kifo cha msalaba. Yesu alipowaangalia aliwaonea huruma, na akiwa pale mlimani akawaambia wanafunzi, mnaona ule mji? Naulilia. Mnaona ule mji? Huu mji haukufahamu siku ya kutembelewa kwao. Hawakufahamu. Wakati walitembelewa na mbingu miaka 30 hawakufahamu wametembelewa na mbingu. Waliona Yesu kiongozi wa wanafunzi, waliona Yesu adui, walimuona Yesu hafai katika maisha yao. Hawakumwamini ni Mesia. Hata sasa Wayahudi hawajamwamini Yesu kuwa ni Mwokozi wa ulimwengu hata sasa, na wanaendelea vita tu. Si vita inaendelea mpaka sasa,
Kweli.
imekwisha kweli kati yao na Gaza, na bado hawajamwamini Yesu mpaka sasa.
Bado.
Sikia sasa, Yesu aliwalilia akisema, enyi, nimejaribu kuwakusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga wake chini ya mabawa yake, na mmekataa. Sikia, akawapatia tahadhari katika kitabu cha Mathayo 24:15 anasemaje?
24:15 inasema, 24:15 inasema hivi mwalimu, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Sema. Naam. Basi nyinyi wanafunzi wa Kristiano mnaosoma Biblia pamoja na Yesu anawaambia, mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Wanafunzi wako na Yesu faragani, wanamuuliza ni ipi dalili ya nyakati za mwisho, mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Yesu aliwaambia sasa wanafunzi, mwanaona vile Wayahudi wanakaa, hawafahamu saa ya kujiliwa kwao, hawafahamu saa ya wokovu wao. Sasa sikia, siku yaja, siku yaja, na boma hii yao Wayahudi itabomolewa na maskana yao kubwa hii ya hekalu itamalizwa. Sasa sikieni, mutakapo liona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Atakayekuwa juu ya dari ashuke na kutoroka, atakayekuwa ndani ya nyumba atoroke, atakayekuwa shambani asirudi, atoroke aokoe maisha yake. Sikia, wanafunzi wa Yesu walisoma unabii wa Yesu, walifahamu na wakatunza katika mioyo yao na wakukusudia kufanya hivyo, lakini waliomkataa hata unabii wake hawakukubali. Sikia, na siku zikakaa, siku zikasonga, miaka ikasonga, tangu 31 AD Waisraeli walikaa Yerusalemu kukiwa na unabii umetolewa ya kwamba jengo hilo litabomolewa na siku yaja hakuna jiwe litasalia juu ya lingine. Wengine walifahamu, wengine hawakufahamu. Wengine walisubiri siku hiyo watakapoona ishara ya kutoroka. Wengine hawakusubiri siku hiyo, waliona wako kwao na wako nyumbani, mahali pao pa usalama, mahali pao pa kupumzika. Sikia, Mungu wa mbinguni ana njia nyingi za kunenea waja wake. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu 33:14 inasema Mungu ana njia nyingi za kunenea waja wake. Basi ilitokea Mungu akaamua kutumia mbinu zaidi za kuongea na waja wake, ya kwamba wakati umefika, watu wa Mungu, kimbieni mutoke Yerusalemu mukaokoe maisha yenu. Sikie, nasoma kitabu cha Great Controversy chapter 1 page 8 inasema, signs and wonders appeared foreboding disaster and doom. In the midst of the night, an unnatural light shone over the temple and the altar. Upon the clouds at sunset were pictured chariots and men of war gathering for battle. The priests ministering by night in the sanctuary were terrified by mysterious sounds. The earth trembled, and the multitude of voices were heard crying, "Let us depart hence." The great eastern gate, which was so heavy that it could hardly be shut by a score of men, and which was secured by immense bars of iron, fastened deep in the pavement of solid stone, opened at midnight without visible agency. Mungu alitumia mbinu ya kuwanenea. Kwanza alitoa ishara katika jua. Kila jioni jua lilipotua, walionekana askari na farasi wa vita. Waisraeli wakiona, walitazama farasi katika jua, waliona majemedari wa vita katika jua, lakini hawakufahamu habari iliyokuwa fiche ndani ya picha hizo. Sikia, katika hekalu kulionekana mng'ao wa utukufu kila jioni, hata makuhani wakawa wanashangaa, na je, utukufu huu wa namna gani? Sikia, hawakufahamu, hawakuchukua hatua. Wapendwa, kitabu cha historia kinaniambia zaidi ya hapo, gate iliyokuwa ya mashariki, iliyokuwa ni geti nzito, iliyokuwa na chuma za ajabu, zilishindiliwa na zikawekwa koroga. Asubuhi waliamkia kupata geti imefunguliwa. Sikia mpendwa, tunasoma. For 7 years a man continued to go up and down the streets of Jerusalem, declaring the woes that were to come upon the city. By day and by night, he chanted the wild decree. A voice from the east, a voice from the west, a voice from the four winds, a voice against Jerusalem and against the temple, a voice against the bridegrooms and the brides, a voice against the whole people. This strange being was imprisoned and scourged, but no complaint escaped his lips. To insult, abuse, He answered only, "Woe, woe to Jerusalem. Woe, woe to the inhabitants thereof." His warning cry ceased not until he was slain in the siege he had foretold. Alitokea mwanaume na sauti yake nzuri, alipita katika Yerusalemu yote akiwaambia, tubuni, torokeni katika geti ya mashariki. Miaka 7 kila siku. Hata hapa tumehubiri muda mfupi sana, wiki 3. Huyu bwana alipitia Yerusalemu 7 years daily, mchana na usiku. Sijui alilala saa ngapi. Alipita akiwaambia, woe is coming to Jerusalem, woe, escape by the eastern gate. Walifanya nini? Walimkamata wakapeleka kwa sere, wakamfugia hapo. Na hata akiwa kwa sere bado alilia akiwaonya, wapendwa, tokeni, okoeni maisha yenu, pitia mlango ya mashariki. Hata akiwa hapo kwa sere. Jambo la kushangaza, hata yeye aliangamia hapo ndani ya sere. Sikia rafiki, je, kilichotabiriwa kilifanyika? Nasoma historia inaniambia muda si mrefu baadaye Warumi wakiongozwa na Cestius walizingira hekalu. Wakati Wayahudi walikuwa wamekaa katika sherehe yao nzuri, Warumi walizingira na waliwaona Wayahudi, waliwaona adui zao ya kwamba wamezingira mji mtakatifu, waliwaona. Lakini muda si muda wale adui wakaretreat na wakatoka bila kufukuzwa. Walipokuwa wanatoroka na kurudi makwao, askari wa Kiisraeli na watu wao wakaona adui wakitoroka, wakatoka kuwakimbiza. Kuna watu hukimbiza watu wanaotoroka. Wale wamezingira na Mungu kwa miujiza yake amewaambia toka, na wametoka. Wale waliosoma Biblia walielewa maana yake nini. Maana Yesu alikuwa amesema mtakapo na chukizo la uharibifu limezingira patakatifu, haya torokeni. Dalili waliona hawakuzifahamu, sauti walisikia hawakuzielewa. Sikia, Mose alipita akiwaonya, walimkamata wakaweka sela. Mwisho wa kazi, dalili aliyoitaja Yesu inafanyika tena, wakiona, wanapoona Warumi wanatoroka, wanakimbiza nyuma wakisema haleluya, tumeshinda adui, tumeshinda, tumeshinda adui ambaye hata hawajapigana. Sikia, walirudi Jerusalem na wakaendelea na maisha ya kila siku. Sikia, historia hunipendeza sana. Ninaposoma inanieleza Wayahudi walikaa katika sehemu yao wakisema ni kwao na wako nyumbani na hakuna mtu ya kuwafukuza. Lakini sikia, the promised sign had been given for the good of his own people. The promised sign had been given to a warning of Christians, and now an opportunity was offered for all who would to obey the Savior's warning. Events were so overruled that neither Jews nor Romans should hinder the flight of the Christians. Upon the retreat of Cestius, the Jews, sallying from Jerusalem, pursued after his retiring army, and while both forces were fully engaged, the Christians had opportunity to leave the city. Sikia, walipotoroka Warumi na wakafuatwa na Wayahudi, Wakristo waliosoma unabii na walioelewa maana yake nini, walipata nafasi nzuri ya kufunga virago vyao na kutoroka wakielekea mji wa Pela kule Perea. Sikia, walijua kusoma na kutafsiri na kutii maana ya unabii. Ndio hawa Warumi wamekimbia, hakuna mtu amewakimbiza. Sawa na wale viongozi wetu ambaye wangekuwa ni kikwazo ya kusababisha tusihame, wamefuata adui. Mungu ametupatia nafasi ya kutoroka na kuokoa maisha yetu, na kweli walitoroka.
Walikwenda Pela, kule Perea kuokoa maisha yao. Sikia. Terrible were the calamities that fell upon Jerusalem when the siege was resumed by Titus. Muda si mrefu baadaye, Titus alikuja na majeshi yake. Alizingira Yerusalemu vizuri wakati Wayahudi walikuwa wamekutanika kwa sherehe yao ya pekee. Wakati huo walipozingira, hakukuwa nafasi ya kutoka nje ya malango ya Yerusalemu, ni kukaa ndani. Sikia, total lockdown. Ile lockdown imekuwa Kenya juzi, haifanani na ile, maana wale walifungiwa katika Jerusalem. Adui wamezingira ukuta nje, mpaka kwa geti wamezingira, hakuna kutoka. Na usisahau ya kwamba muda si mrefu hapo awali stoo zao za chakula zilikuwa zimeshika moto zikachomeka. Wajamaa wamefungiwa taifa nzima ndani ya mji mmoja, na chakula hakuna na hakuna kutoka. Wachache waliothubutu kutoka kwenda kutafuta nyasi zilizomeamea nje ya ukuta, historia huniambia waliuawa na wakasulubiwa. Jerusalem ikazingirwa na maiti ya watu wamesulubiwa na hakuna mazishi, kazi ni kuoza na nyama kuanguka. Sikia, chakula kilikuwa haba, kilikosekana pale Yerusalemu. Kwa sababu gani? Naposoma historia inaniambia wazee walikula viatu zao, walikula mishipi yao, walikula ngao zao zilizokuwa za leather. Pastor gari yako na kiatu kizuri cha leather hapa. Ha? Ikiwa ungekula kama ni wakati ule. Walikula viatu vyao, walivichukua na kuweka majini mpaka ziwe nyepesi, ziwe chakula. Mishipi yao walifungua viunoni, wakatia kwa maji, kisha wakatokosa ikawa laini, wakala. Rafiki, sikia, walichukua ngao zao, wakatoa ngozi zake, wakaweka kwa maji, wakatokosa, wakatumia kama chakula. Historia uniambia wakina watoto walionekana wakinyang'anya chakula kutoka kwa midomo ya wakongwe. Sasa swali la nabii Isaya alikuwa ameuliza, je, na mama anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa na aliyemnyonyesha? Majibu yalipatikana hapa, kwa sababu akina mama waliwekeana kauli, leo tutakula mtoto wangu, kesho tutakula wako. Wapi? Kwa hekalu. Kwa watu gani? Waliosema hapa ni mahali petu, hapa ni makao yetu, hapa ni Yerusalemu, ni makao ya Mungu, hatuwezi kutolewa, tutakaa hapo. Ni hapo walikula ngozi hapo, ni hapo walikula viatu hapo, ni hapo walikula mishipi hapo, ni hapo walikula watoto wao, wakisema we are home and we are home to stay. Sikia, wakati makali ya njaa yalikuwa yamewadhoofisha. Titus akafikiria Wakristo na Wayahudi wamepatwa na njaa mpaka wamekufa. Sikia, akatoka na jeshi lake akirudi kwao, alifikiri ameshinda. Askari wachache waliokuwa Yerusalemu wakaona afadhali wawakimbiza wawafukuze, wasije wakarudi tena. Walichinjwa, waliangamizwa siku hiyo. Wayahudi walipigwa mpaka mwisho, na mwisho wa kazi askari aliyekuwa amekasirika akiwa na mwenge wake akatupa. Yerusalemu ikashika moto, kawa kama volkano. Historia uniambia takriban Wayahudi milioni 2 walipoteza maisha yao. Makosa gani? Walisikia unabii, waliona ishara. Yesu alikuwa amesema, mtakapoona hili jueni mwisho ni karibu. Mtakapoona tatizo na chukizo la uharibifu limezingira Yerusalemu, asomaye na afahamu na akimbie. Ilikuwa simple. Na leo je, Asomaye na afahamu. Tunakaribia mwisho wa sayari dunia. Dunia inakaribia kufunga historia yake, wapendwa. Je, umeona lockdown zinaanza? Naam, uliona watu wamefungiwa Nairobi, hawezi kuja pande hii. Hauoni dalili za nyakati za mwisho zinatimia kila kuchao? Je, unasikia habari za vita zisiyokoma? Uchumi ni mbaya, ni dalili za mwisho wa wakati. Rafiki, kwa majuma matatu tumesoma nawe hayo yote. Wakati umesikia maneno ya Yesu, fanya maamuzi, fanya bidii kusikia unabii, fanya bidii kuelewa. Do the right thing in the right time, dry the hay when the sun is shining, kwa sababu siku yaja utatamani kufanya marekebisho, haitawezekana. Leo Yesu anasema, nendeni ulimwenguni kote mukahubiri kwa kila kiumbe. Atakayesikia aamini abatizwe na ataokoka. Atakayelemewa na kusikia, atakayelemewa na kuamini, atakayeshindwa kusoma dalili za mwisho wa kazi, bila shaka huyo atahukumiwa. Wapendwa, tumefikia mwisho wa fundisho letu la sasa. Je, ni nani pamoja nami anaelewa dalili za nyakati za mwisho na anajua mahali pa kujificha peke yake ni Pela katika mji wa Berea, Biblia ya neno la Mungu? Ni yupi pamoja nami anasema, nimesikia, nimefahamu, nafaa kujificha katika majuma matatu, nafaa kujificha katika kweli, niepuke haya ya dunia, niepuke matatizo haya, nikajiandae kwa ufalme wa milele. Je, ni wewe? Simama tunapofanya maombi nao. Miongoni mwetu kuna wachache waliosema tumesikia habari na tunatamani kuzaliwa upya, tunatamani kujificha kwa Yesu, tunatamani kukimbia maovu na machafu ya dunia, tunatamani kumpa Yesu mioyo yetu, tunatamani kufungua nira na Yesu, tunatamani kufanya harusi na Yesu kwa njia ya ubatizo. Rafiki, kama uko nasi, songa mbele tuombe nawe. Songa mbele tufanye maombi nawe na kusubiri.
Arĩa mũrabatithio ũmũthĩ na arĩa angĩ mũkwenda kũjoini arĩa marabatithio, Ũguo nĩguo mũhunjia aroiga.
Naam.
Amen.
Amen.
Amen. Njoo, njoo tuombe nawe. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango huu wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, maadamu lango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwako, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Pendwa, nani aliyesalia? Njoo mbele tuombe nawe. Je, umesikia sauti ya Yesu ikikunenea kwa muda wote huu? Je, umesikia kuna mambo unafaa kufanya? Je, umesikia ni wapi kwa kujificha katika neno la Mungu ukaepuke matatizo ya dunia na ukapata ufalme wa milele? Maisha haya yanapita, ya Yesu na ufalme wake ni wa milele. Je, kuna aliyesalia? Songa mbele, nafasi ipo. Kuna nafasi rafiki, songa mbele tukaombe nao. Je, kuna aliyesalia? Asante, tunaomba. Baba wa milele, jina lako litukuzwe. Tumesimama ikiwa ni ishara, kwa sababu umetukaribisha. Tumesimama katika mioyo yetu, tunaomba ukatupokee, tunaomba ukatuongoze, tunaomba ukatujalie neema yako, kwa sababu sisi wanadamu wanyonge, sisi ni wanadamu dhaifu, sisi wanadamu tunafaa neema yako. Asante kwa sababu umetukumbusha ya kwamba dunia hii ina mwisho wake na dalili zake tumeziona. Tumesoma hapa kwa majuma matatu. Baba mwema, asante kwa sababu umeahidi kuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Kuna Wakristo hapa waliopokea habari hii hapo awali na wakasimama na wakajitoa, na sasa wamejitolea hata kwa mali yao ili kazi yako isonge mbele. Baba mwema, wabariki safari ambayo wameianza ya wokovu, safari ya kutafuta uzima wa milele. Tunaomba ukaitimize na ukaifanikishe, kwa sababu wewe ndiye ulianza. Na miongoni mwetu hapa kuna wengine wamesonga mbele, wamesimama mbele ya umati huu wakiomba Bwana wasaidie wanapoanza safari ya imani kwa kubatizwa, waanze salama na wamalize salama siku japo mara ya pili. Tunasubiri kwa shauku kuu kurudi kwako mara ya pili. Hebu wateule wako watakapokuwa wamesimama wakiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, na sisi kwa pamoja tuwepo. Tunaomba kwa Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Wapendwa, asante. Wanapokaa hawa, sisi tuliotokea kwa ubatizo hatutarudi. Tasimama hapa, pasta atatuelekeza. Anapotuelekeza pasta, mimi nitasimama pamoja nao, nitapigwa picha moja.
Bwana asifiwe. Mũthiathiĩ ũguo mũhunjia arũgamĩte mũhũrwo mbica nake. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngũmũria ciũria hũthũ.